Dada Hilda, mbona sikuelewi dadangu? Unaingia na kutoka, unaingia na kutoka. Kuna tatizo gani? Tushirikishe na sisi tuweze kukusaidia. Lile jambo limefikia sehemu mbaya. Je, umempata huyo Mwajuma ama bado hujampata? Dada, unajua yule ni kuku wa kienyeji, atakuwa na randaranda tu huko. Inabidi umtafute uswahilini na huko ndiko utakapompata. Dada, kumtafuta hivi kuingia ndani na kutoka kila wakati haitokuwa njema kwako, kwa sababu dada, umeacha shakalabaga la kila mahali, umetupa vitu ovyo ovyo. Kama nisingekuwepo hapa, ni nani angekusaidia kuviokota? Dada, una jambo gani katika akili yako? Sijakuzoea hivyo. Sema tukusaidie, eh? Halafu unanipa wasiwasi, unanifanya pia niogope. Aisha, huwezi kunisaidia kitu chochote. Nikwambie tu, huna hata senti 5. Usinione natoka na kwenda na ingia na kurudi, natafuta mkopo. Nimepata mkopo haraka. Polisi huendi tu ukapeleka sura yako. Sio kwa sababu una sura nzuri ukafikiri polisi utahudumiwa. Ni lazima upatane na mtu, umpatie chochote, aweze kutia mkazo katika kesi yako, aweke mbinu ambazo hazitomtoa yule mwanamke gerezani mpaka nimmalize. Na pia huyu shemeji yako nikimwambia, naona kama analala na analilazia damu jambo hili, asijue kwamba hii ni tatizo, ni changamoto kubwa. Mimi mke wake nakosa usingizi, lakini yeye analala tena kwa kukoroma kabisa. Mimi sijamwelewa, inabidi nisimamie hili jambo na kulipambania peke yangu, na ndio maana unaniona niko resi. Hivyo vitu Nakuelewa dada Hilda, lakini nadhani kwamba shemeji ndo analijua hili jambo vizuri kwa sababu ana pesa. Kwa nini shemeji asikushike mkono wakati unahangaika? Kwa nini lazima ukachukue mkopo kwa ajili ya jambo hili? Mi nadhani shemeji anajuana na watu wengi. Kwa nini asiende huko akazungumze nao, hata wamwekee kesi yoyote? Nakwambia tena dada, huo mkopo unachukua halafu utaulipa na nini? Huoni kama utakuwa mzigo kwako? Dada, haya, mmepatwa na matatizo sasa hivi. Nini ambacho kitatokea? Yule mtoto wenu kule shuleni mtamwacha vipi? Na sisi utatuachaje? Unajua kabisa wewe ndo umekuwa ukituangalia. Itakuwaje sasa? Dada, sikuombei, lakini nasema ikitokea itakuwaje? Na wewe tayari umeshaenda kukopa. Na umekopa wapi? Unajua na wewe usingekuwa mdogo wangu ningesema kwamba umetumwa. Yaani mimi unaniuliza kuhusiana na nikiondoka nikienda wapi? Hivi Aisha, na wewe unanichukia kiasi hicho? Unajua nashindwa kufikiria hivyo, lakini unachoniwazia hakiwezi kutokea. Siwezi kuondoka nikaenda popote, nipo hapa. Mimi Hilda nimefanya vitu vingi sana, lakini safari hii namwona Wilfred analegea na siko tayari kuweza kuharibu maisha ya familia yangu. Ni lazima nipambane bwana. Unajua mwanamke mwenye akili huwa anapambania familia yake, na ndivyo ninavyofanya. Wilfred atakuja kunishukuru baadaye, ataona tu mchango wangu, namna ambavyo nimepambana kwa ajili yake. Hayo mengine tuachane nayo. Mdogo wangu, we bado mdogo, endelea kula raha tu. Dada, sikuwa na lengo baya, unanijua vizuri namna gani ambavyo nakujali. Dada, ngoja basi mimi niandae chakula cha jioni ili niweze kuwasubiri na tuweze kupata chakula hicho pamoja. Dada, kila la heri katika hicho ambacho unachokifanya.
Inaonekana Bwana Nantes sasa hivi hataki kunisikiliza. Kwa hiyo nitakachokifanya hapa, nadhani itabidi nitumie fimbo anayoipenda zaidi, na hii fimbo hii ni lazima nimtumie mtoto anayejua kwamba ni mtoto wake, ili niweze kuendeleza mambo yangu vizuri. Sijataka kumwambia Hilda kwa sababu angeweza kwenda resi, na mimi sitaki mtu wa kunipeleka resi katika akili yangu. Ila Bwana Nantes amebadilika, sio Bwana Nantes niliyekuwa namjua. Huyu Tobias amefanya nini katika kichwa cha Bwana Nantes?
Bwana Nantes amekuwa akiniona kama mimi ni rafiki mwema kwake na ninaweza kumshauri kitu chochote pindi anapokuwa na matatizo, lakini siku hizi hata ushauri wenyewe haniombi. Ina maana hapa yule Tobias anaweza akawa amefanya jambo na sitoruhusu hivyo. Hata
Bwana Wilfred, sikujua kama bado upo. Nilijua umeshaondoka. Kumbe bado upo. Unajua nilikuwa na vimeo vyangu, nilikuwa najaribu kumalizia na baba aliniambia nisiondoke hapa ofisini mpaka nivimalize. Kwa hiyo ndo nimekaa hapa nikajua ofisi nzima yawezekana nimebaki mimi na mlinzi. Lakini kumbe Bwana Wilfred upo. Ama vipi, na wewe hujamaliza kazi? Kwa sababu baba analalamika siku hizi umekuwa mvivu, hutimizi majukumu yako. Ila Bwana Wilfred, unatakiwa ufanye kazi. Pambana uweze kufanya kazi kwa bidii. Unajua baba amekuwa akikupendelea sana na sitaki kukuona ukiwa unamwangusha baba. Nilitamani kuzungumza na wewe sana, lakini hatimaye umekuja katika ofisi yangu na hilo ndo nililofurahi zaidi. Bwana Wilfred, tafadhali usimwangushe baba. Fanya kazi kwa bidii kama inavyohitajika.
Bwana Nantes anasema kwamba nimekuwa mvivu. Bwana Nantes hajawahi kufanya hivyo. Ngoja nikwambie kitu Mira, kuna picha ambayo huioni hapa, na ukikaa kimchezo mchezo utapoteza kila kitu, hadi mapenzi ya baba yako. Ngoja nikwambie, huyu kijana aliyeingia katika maisha ya baba yako, wewe unamwona ni mtu mwema? Eti Mira, baba yako tokea huyu kijana aingia katika maisha yake, unaona namna gani alivyo na ukaribu na huyu kijana kuliko alivyo na ukaribu na wewe binti yake. Nimekaa ofisini nikawa nawaza, Bwana Nantes alikuwa hawezi kukuacha hapo ofisini, ni lazima aondoke na wewe na ahakikishe hata kama una kazi akuelekeze vizuri na akae akusubiri. Lakini sasa hivi yuko wapi? Yuko na Bwana Tobias. Nimekaa nikawaza, nikasema ni lazima nikuonyeshe ili uweze kuona.
Sikujua kama na wewe umeliona hilo. Mimi nililiona hilo. Niliongea na baba, lakini baba alisema Tobias ni mfanyakazi wake tu na anamchukulia kama kijana wake mwema, na Tobias amekuwa akifanya kazi nzuri. Nikikaa na baba, kiukweli Bwana Wilfred sasa hivi ananishangaza sana. Yaani kana kwamba Tobias pekee ndio anayefanya mazuri. Ndo maana nimebaki katika ofisi niweze kufanya kazi. Yawezekana labda kazi ninayoifanya baba hajapendezwa nayo, na ndiyo maana najitahidi sana kuweza kufanya kazi. Bwana Wilfred, sijui nifanye nini. Naona kama naelekea kumpoteza baba yangu. Sasa sijui itakuwaje. Na wewe unanishauri nifanyeje Bwana Wilfred? Sitaki kumpoteza baba yangu. Najua nitaumia sana.
Sasa kumbe na wewe umenielewa vizuri. Ngoja nikushauri kitu. Ili umweke baba yako mbali na huyu Tobias, ni lazima uwe karibu na baba yako wakati wote. Na jitahidi kuwa mwema, fanya kazi. Unajua Mira, wewe umekuwa ufanyi kazi, unanishutumu mimi, lakini wewe ni zaidi. Mira, kaa karibu na Bwana Nantes. Ha? Unajua Bwana Nantes alinieleza, kuna mambo ambayo alinieleza kuhusiana na wewe. Unajua wewe sio mtoto wake wa kumzaa, wacha nikwambie hivyo. Ni mtoto ambaye amemlea kutoka kituo cha watoto yatima. Kwa hiyo jishike naye asije akapoteza mapenzi na wewe. Nakwambia hiyo ni kama siri tu, na mimi nitakusaidia ili tuweze kumrejesha Bwana Nantes kama zamani. Huyu Tobias ni lazima aondoke katika maisha ya Bwana Nantes, na endapo utaniambia kwamba umeniunga mkono.
Bwana Wilfred, unajua linapokuja suala la baba yangu, naweza kufanya kitu chochote. Na kiukweli nimekuunga mkono na niko na wewe katika hili, kwa sababu hata mimi niliyaona mabadiliko hayo, lakini nilikuwa sijui namna gani ya kupambana nayo. Kwa hiyo maadamu umekuja na kunieleza hayo, kwanza nafurahi. Sikujua kama baba amekueleza kama mimi sio mtoto wake wa kumzaa, lakini pia nashukuru kwa sababu alinilea na aliniambia ukweli wote, hakuwahi kunificha. Kwa hiyo Bwana Wilfred, nashukuru sana Na nakuhakikishia tena, ndani ya maisha ya baba yangu nitahakikisha Tobias ameondoka na sitompatia nafasi hata kidogo. Na katika ile nyumba ataiona chungu sana, na mwishowe najua atafunga virago vyake na kuondoka. Na nitakuwa ninapohitaji msaada nitakwambia na kukuo. We kinyago, unanitia nini? Eh? Unakumbuka siku zile nimekuja pale hospitali ulishindwa kunisaidia? Uliniambia kwamba mtoto wangu afe kama sina pesa ya kuweza kukulipa, si ndio? Ya kulipia matibabu ya mtoto. Hujawahi hata kuwa na uchungu wa mtoto. Leo unaniita tena kwa majina yangu. Nini ambacho kinakupa ujasiri wa kuniita mimi? Eh? Unajua kuna wakati mwingine unafikiri kama kuna binadamu wanatafutaga uchokozi. Eti nesi, sijui daktari, sijui kitu gani, uchwara tu. Sijasahau ile siku ulinitukana matusi ya kejeli kwa sababu nilikosa pesa za kuweza kumtibia mtoto wangu. Lakini nikuulize, unahitaji nini kutoka kwangu wewe mwanamke nyoka? Eti unanitia nini? Sina undugu wala urafiki na wewe. Tena sifanyi mchezo na wewe. Nimekuita kwa sababu nataka nione sura ya kachangudoa haka. Yaani umekuja ukatembea na Dr. John. Nikashangaa fukara huyu katoa wapi pesa ya kumtibia mtoto wake. Kumbe tayari ushaparamia watu. Hivi wewe hujionea aibu? Unakuja unajiliza, una mume. Halafu huyo mume ikawaje? Mume aligeuka, aliyeyuka, alikuwa ice cream. Unajua kuna wakati mwingine najiuliza hawa wanawake wanafiki wametoka wapi? Na siku ulipoingia katika ile hospitali, niliona unafiki wako kabisa. Niliona namna ulivyo. Niliona Maya, niliona kala yako. Na ndio maana sikukuweka karibu na mimi hata dakika moja. Nikuonee huruma. Huyo mtoto wako alikuwa ananihusu nini? Nilimzaa mimi? Unazaje watoto huwezi kuwatunza? Unazaa watoto ovyo tu. Hamwezi kujilinda kama hamwezi kuwatibu hao watoto. Eti hamwezi kujilinda kama hamwezi kuwahudumia watoto. Wewe mwenda wazimu. Amini kama unanichapa vibao mimi. Yaani unanichapa vibao. Mimi daktari mzima nachapwa vibao na haka kama mwanamke ambapo akajaenda shule. Kachafu kabisa. Hujui chochote kuhusiana na udaktari. Nakwambia nitakushtaki. Naenda kukushtaki sasa hivi. Haka kama mwanamke unako kaona ambako akajaenda shule. Wala hata hujakosea. Ni kweli sijasoma. Lakini bado nikwambie tu, wewe na yule mwizi mwenzako, siku yenu inakuja. Na hivyo vibao ni amsha tu. Unaweza ukaenda kushtaki popote unapopataka. Na unafikiri nakuogopa? Nikwambie tu, huo ni mwanzo. Kaa mbali na maisha yangu tafadhali sana. Kama ndo huduma mnayotoaga ya udaktari hiyo, nakwambia tena, ni bora mnyongwe mfe. Na mimi Andora nitakuja kushuhudia jinsi ambavyo mnavyonyongwa na mkafa. Akili hamna nyinyi. Na usifikiri eti umenikomoa. Hujanikomoa hata kidogo. Mimi najielewa na kutambua ni kitu gani ambacho ninachokitaka. Mwehu wewe. Huyu mwanamke mshenzi yani amenipiga kabisa. Na mimi nimekaa kama mjinga, lakini mimi ni daktari. Siwezi kupigana ovyo ovyo barabarani, lakini kanizalilisha. Maya, lazima nilipe kisasi kwa hawa watu. Haiwezekani ahatarishe penzi langu na Joni. Nimekaa kwenye uchumba muda mrefu. Nimesugua majinsi kiasi cha kutosha. Pia nimempikia Joni mpaka katoka kitambi. Kweli alikuwa amekonda. Kichwa tu ndo kilikuwa kimebaki, lakini nilijitahidi kupika kweli kweli. Na huyu mwanamke yani aingia katika moyo wa Joni kwa muda mrefu. Hapana, haiwezekani. Maya, siwezi kuruhusu hilo. Lazima nitarudi kwa ajili yake. Amenipiga leo, alikuwa amejiandaa, lakini kazi yangu hainiruhusu mimi kupigana. Hapana, nitaonekana sina elimu. Amenizalilisha sana.
Nimekusikiliza hayo yote uliokuwa unaniambia, basi unaweza ukayaandika katika madai na sisi tukaanza kulichunguza na kulifanyia kazi. Lakini hakikisha mzigo uwe mnene, mzigo uwe mnono, ndo hapo tunaweza kumpata. Nitatumia nguvu zaidi kwa taaluma niliyokuwa nayo, nitatumia nguvu zaidi ya kuweza kumpata na kuhakikishia tena nitampata na kumweka katika mikono yangu. Unachotaka ni huyo mwanamke hawezi kukamatwa, si ndio? Atakamatwa, na nikuhakikishie tu Na atakaa humu ndani muda mrefu mrefu kupita maelezo, na kuhakikishia hata siku moja sijawahi kufanya kazi ambayo isionyeshe matunda. Ni lazima ionyeshe matunda. Hakuna mtu ambaye anaweza kujificha bwana. Atajifichaje? Tushindwa kumkamata eh? Nikuhakikishie tu hilo. Wewe nipatie hiyo pesa. Huyo mwanamke ni dakika 10 tu, ni nyingi mbona?
Afande Irene, nashukuru kwa hilo, na ukilifanya hilo, huyo mwanamke ameniibia pesa nyingi sana, na pia alitaka kuunguza nyumba yangu. Unajua, niliogopa, niliogopa. Binadamu gani wa kawaida anaweza kufanya kitendo kama hicho? Nilishtuka, lakini nikwambie tu, Mungu ni mwema, Mungu ni mwema, na hivi tunavyozungumza, ni lazima atapatikana. Nimepata tena nuru. Hiyo pesa haina shida, nitakupatia. Mimi ninachotaka ni yule msichana aweze kupatikana, na akipatikana, naomba tafadhali gerezani asitoke tena, ikiwezekana naomba mumpatie kesi ngumu, kesi ngumu huku asitoke. Halafu mambo mengine tutaongea, Afande Irene, tutaongea. Naomba nikwambie hivyo tafadhali, naomba ufanye kazi yako na mimi nitafanya kazi yangu ya pesa.
Sawa basi, hilo mbona limeisha, limeisha kabisa, wala hata lisikusumbue kichwa. Unajua mimi kwa dakika 10 nilizokupa nitapata taarifa zote eh? Nitapata taarifa zote, lakini naomba kitu kimoja, nitakupatia account number, utaweka huko hiyo pesa Na usiende kinyume na mimi, kwa sababu hata wewe pia utaingia matatani, na hapa unacheza na jeshi la polisi. Nimeweka imani yangu kwako, na wewe ya kwangu iweke kwako.